Eh? Naenda shuleni, kumbe unawindwa. Mimi nafanya biashara, kumbe unawindwa. Eh? Mimi ni mke wa mtu, kumbe unawindwa. Watu, yaani wewe unatembea, kuna wengine wanapita huku wanakufuatilia, wanatega mitego ili wanajiuliza tunase. Kwenye maisha ya mtu hakuna mtu ambaye hana kitu cha thamani cha kumfanya aishi maisha ya raha. Kila mtu ana kitu cha thamani, ila wanachokifanya wanakuja wanaiba hicho cha thamani, halafu unabaki boya boksi, unabaki boksi. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila mtego utakaowekwa mbele yangu ili kuiba baraka yangu, ili kuiba heshima yangu, ninauvunja, ninauharibu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire! Haleluya! Wakuachilie uishi maisha yako, waachilie tumbo la uzazi uzae watoto. Piga kelele, sema Yesu! Haleluya! Ndio, kuna watu wanapata fedha lakini fedha hazikai. Uongo kweli? Wameibiwa roho ya kumiliki, imeibiwa kwa hirizi. Sikiliza, Mungu sio mjinga, yeye Mungu ndiye anayesema, sio mimi. Kama wanawinda roho wanashindwa kuwinda mikono. Kama wanawinda roho wameshindwa kuwinda miguu, kama miguu yako ina baraka. Kama wanawinda roho watashindwa kuwinda uso. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mnawinda roho za watu wangu kama ndege. Maana yake kwa namna nyingine, binadamu wamefanywa ni chakula cha wachawi. Sasa hapo ndio tunaenda kujifunza lile somo la biashara ya viungo vya binadamu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna mabinti walikuwa hapa. Wale mabinti ukikaa nao hakueleza, wanakaa kwenye nyumba, kumbe yule mwenye nyumba anayekaa naye ni mchawi konkodi, diga la wachawi. Anasema hivi, kazi yake yule baba ni kuiba mimba changa. Wakati unatembea akikutana na wewe, anaweza kukuona kwenye ulimwengu wa roho na mimba ya miezi miwili mitatu mpaka mitano. Wakati unatembea anakuona, anajua huyo ana mimba. Wakati unaenda anachukua ule mchanga ulipokanyaga, anaenda anafanya mambo anayoyajua yeye, mimba inaharibika. Ikiharibika, wewe unasema yeye imeharibika. Wakati inaharibika, wapo wanabeba hicho kichanga, wanaenda wanabanika, wanatoa mafuta, wanatoa hiyo nini, wanaita ni viungo maalum kwa kazi maalum, wanatumia kwa kazi. Wewe unasema jamani, ina michango haribu mimba, kumbe wamechukua hicho kichanga kwa shughuli zao. Bwana awapige wote watakao kutafuta kwa jina la Bwana majeshi. Ukibeba mimba, kama wewe ni mama, mimba yako ikae na iishi mpaka izaliwe kwa jina la Yesu. Ukibeba mimba ya maono ya ndoto, ndoto yako iishi na isimame kwa jina la Bwana. Sema amina. Sasa ili waweze kukudhibiti, huwa wanatengeneza, yani mtu mmoja aliye ambaye huwa wanamtengeneza kama kiwanda chao cha kuchukua vitu, wanamwekeaga walinzi wa kijini ambao kazi yake ni kumlinda na kumpishanisha na mafanikio au na watu wa kumsaidia. Ndio maana unaweza kuna kongamano, kuna kongamano. Sema siku ile ya kongamano unasikia unapigiwa simu. Halo mpendwa, ile hela yako ambayo nilikuwa nataka tukupe, Iko tayari. Jamani, yapo hayapo? Iko tayari. Kwa hiyo sasa huyu kwenye mida ya saa 10, 11, 10, 11 hivi tutafika hapo. Kwa hiyo usicheze mbali. Na wewe unasema naona Mungu amejitokeza hapo. Bwana kanitokezea. Kwa hiyo acha kongamano siendi, nisubiri haka kahela katanisaidia mambo mawili. Umeliwa. Unashangaa unamsubiri anayeleta hela haji. Umekaa ule muda tu umepiga, mbona sasa, mbona hata simu hawapatikani tena? Ukipita muda wa ibada wanaanza kupatikana. Hakuna wamenivunjia na ibada yangu, wamenifanya tayari wameshafanikisha mchezo wao. Yaani kuna watu ni maajenti wa kuzimu, lakini wao hawajijui. Anaweza akawa bibi yako akatumiwa, au mjomba au jirani akatumiwa, aje akuzebeze pale, anakupigisha story nzuri. Inawezekana kama hauna simu ya touch akaja na simu ya touch. Njoo uone mambo yanayofanyika humu. Saa ya ibada anakuja na touch, na wewe hauna touch, sema mama tuangalie kwa touch. Kumbe ametumwa. Wote wanaotumwa kwako kwa namna hiyo wapigwe, wapigwe, watembelee mbali kwa jina la Yesu. Sema fire kwa jina la nani? Wanaandaa hirizi na mitego. Wengine wanawekewa chipu za kichawi. Zile chipu zina akili. Ukianza kuwaza tu mambo mema, tayari zinaanza kuzuia pesa. Yaani kuna mtu akianza kuwaza, yaani unapata hela, halafu unaanza kuwaza ninunue kiwanja, tayari anaanza kutuma matatizo. Ukiwaza kununua kiwanja umejiroga. Yaani unapaswa tu uwe na mawazo ya kawaida, kula nyama, kula. Yaani ukiwa unafanya hivyo, unaona hela yako tu ipo. Ukisema tu ninunue makochi, hey! Unashangaa mtoto kapandwa kichomi. Kichomi mtoto degedege. Unapigiwa simu kijijini, yule bibi yako ametenguka kiuno, tuma 200,000. Na wewe sasa, kwa sababu umetumiwa ile roho ya tetemo, bibi, jamani, bibi, bibi, umekuwaje bibi, mpeni simu bibi, pole pole, nakaa hela kidogo tu hapo na kutumia bibi, eti 200,000 unaituma, halafu kishatoka na kahela kakaisha. Hivi nina akili? Kwani mimi ni mjukuu peke yangu mpaka natuma 200,000? Umeshaliwa. Si tuko wengi. Yule wa Katoro naye angetuma, yule wa Nyanzenda naye angetuma, wa Kilimanjaro naye tena ana hela kuliko mimi. Eti mimi ndio najifanya nani sasa? Mimi najifanya na huruma. Mimi ni mjinga. Mimi mjinga. Imeshaenda ukipiga unafikiri inarudi. Umewekewa chip. Tunang'oa kila chip leo kwa jina la Yesu. Tunang'oa chipu za wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Tunazitupilia mbali kwa jina la Bwana. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Kila dawa, kila hirizi, kila mkakati wa majini, wa wachawi kuchelewesha kwenye maisha, kwenye mafanikio, ninaharibu. Sema fire! Sema fire! Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hebu simama, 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 simama. Simama, simama, anza kuomba. Anza kuharibu kila mkakati. Anza kuharibu kila mpango. Anza kuharibu kila hirizi. Wako wameweka hirizi kwenye mikono, wako wameweka hirizi kwenye jina lako, wako wameweka hirizi kwenye uso wako.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ilizi haribiwe, kila kuzimu, kila roho za giza, kila roho za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kila mipango ya giza katika ulimwengu wa roho, kila mipango ya kuzimu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kila mapando ya giza, kila mapando ya kuzimu, kila mapando ya roho za giza katika maisha yetu, kila sababu za kutengeneza, kila magonjwa kusababisha, rapakanda la maseke yesaikaya ya makondorosa, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kila giza liharibiwe, kila kuzimu iharibiwe, kila roho zote zilizotumwa, roho za magonjwa, roho za kukataliwa, yesakapaikayo ringalawako rekasiki rinakasiki, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, roho za mizimu, roho za mizimu, ngangana, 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 piga, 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 piga.
Watu wameweka hili kwenye tumbo, wametengeneza mikakati ili kukuzuia usifanikiwe. Omba, omba, omba. Yeba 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 yeba.
Mapando ya giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia moto, zama ndani, zama ndani, zama ndani, vunja kila maagano ya giza, vunja kila maagano ya sima, katika jina la Yesu. Kila mapando, kila mapando, ng'oa, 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 mapando ya maskini, mapando ya giza, wamepanda usiku, oh, katika ndoto, rapaka sekete, rikasakaka, yakapaka, zama, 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 kasirika, katika ulimwengu wa roho, zama ndani, mwambie Bwana, tunakuja kwako, tunatia neema na nguvu, tunatia damu ya Yesu Kristo, kila giza liharibiwe, kila kuzimu iachie, katika jina la Yesu. Ramakoseke, rimakoseke, yakasakapa. Haya, tuma damu yako, tuma moto, tuma moto katika kila mlengo, tuma moto kwenye milima, tuma moto kwenye bahari. Mwambie Bwana, chochote kilichozikwa huko, chochote kilichozikwa huko, ninakirejesha katika ulimwengu wa roho, ninakirejesha, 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 ninakirejesha. Wamepanda huzuni, ninapanda furaha, ninapanda furaha. Haya, roho zote za giza, roho zote za giza, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, katika jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, ndio. Ngangana, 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 kasirika, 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 ni moto wa ufufuo na urejesho. Tunarejesha chochote kilichotekwa, tunarejesha chochote kilichoibiwa. Rejesha, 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 rejesha. Usimwangalie jirani yako, omba wewe mwenyewe. Ramakaseketeleboko yakasakapaka yamakandalabasiki yesakatakake rindalabaseke yakapakaseke rimakondorobosa yasaikayama remakosiki yesakapaka ropopopa rekaka yekese yakama yamakosaka. Damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, anarejesha, anarejesha, rejesha, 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 rejesha. Tunaye Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Funika macho yako. Yuko chini, kapandwa kwenye tumbo, anatengeneza kisingizio kwamba mimba imeharibika, kumbe ni jini aliyepandwa kama chipu. Leo tunatuma malaika kwenye hilo tumbo la uzazi. Malaika wa Bwana afanye vita. Karamoshe tekapa shekere mama sapa rima ya basakapa iya mama masapakapa iya mama mama ya moto wake kwenye tumbo la uzazi, moto wake kwenye mikono hiyo, moto wake kwenye kifua hicho, moto wake kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo adui ameweka miguu yake, ameweka mikono yake, radi pige. Naona malaika wa Bwana wanashuka nao wamekamata pembe nne za nyumba hii. Malaika hao wameshuka wamekamata pembe nne. Mimi naona majini wanashughulikiwa sasa. Mizimu ya ukoo iko kwenye hatari. Wachawi wa vijijini, wachawi waliochukua nyota, waliochukua jina, waliochukua jina lako, hao wako kwenye hatari. Rima ya bakasapa, rima ya manamasapa yeka manamakapa ya radi ya Bwana ipige, kamata, kamata vizuri katika jina la Yesu. Ripa sapa, rima ya bakapa, shando bakakata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leta huyo, leta huyo katika jina la Yesu.
Wameificha kwenye maji, wameiba nyota ya uzao, wameiba nyota ya heshima, wameiba nyota ya mafanikio, wameiba mchawi jirani. Tunamshughulikia leo. Kanisa, inua mkono juu, inua mkono juu kabisa, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Aliyeiba mikono yangu, aliyeiba nyota yangu, aliyeiba tumbo, aliyeiba uso, leo tunampasua, leo tunampasua.
Leo tunapasua, leo tunapasua. Pasuka
Kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Tunamfuata yule mchawi jirani, tunamfuata yule mchawi wa kijijini, tunamfuata yule mchawi ndugu.
Ndio. Chawi kijijini, chawi ndogo.
Tunainua shoka, tunainua panga, tunaanza kuchinja na kuchinja. Haya, anza kupiga na kukata, anza kukata kwa damu ya Yesu, anza kukata kwa damu ya Yesu. Haya, kata, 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 kata uchawi wote, kata uchawi kwenye tumbo, kata, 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 kata.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mchawi anakatwa.
Leo fire tunaharibu, fire tunaharibu, fire tunaharibu, fire, fire.
Panga, upanga, upanga Bwana upite, panga ukato, panga, panga wa Bwana, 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 kila mkono uliorarua juu yako, kila mkono ulioinuliwa juu yetu, kila mkono wa giza unakatwa katika ulimwengu wa roho.
Wachawi wa jirani, wachawi wa ukoo, wachawi wa familia, haya wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haya haya achia moto, haya achia moto, moto kila mahali
Panga, upanga, upanga, panga wa Bwana, panga wa Bwana, malaika wa Bwana wapite na upanga, malaika wa Bwana wapite na upanga, piga, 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 kata, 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 kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Wachawi wanaharibiwa, ukoo wanaharibiwa.
Malaika wa Bwana apite na upanga, malaika wa Bwana apite na upanga, panga kukata kila kijiji, panga kupanga, piga, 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 piga. Huo upanga wa Bwana ukapite pamoja na mchawi, ukapite katika giza, rapakandele kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu.
Moto.
Ninakuomba, ninakuomba, achia upanga wa Bwana, achia upanga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana upite, panga wa Bwana upite, panga wa Bwana, panga wa Bwana, kila mchawi, kila giza, kila mamlaka, kila roho, ramakosikebe, rinarabasike, yapakasike, rikapata, rapakasike, kwa jina la Yesu Kristo, kila giza, kila mchawi, kila kuzimu, achia moto, achia moto, panga, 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 chukua panga katika roho, chukua panga huo, huo panga, huo panga ukatao kweli, panga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tumia upanga wa Bwana, fyeka kila mchawi, vunja kila magano ya kipepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ni hai.
Ninaona kuna vitu vinaipasua ardhi, vinatoka chini ya ardhi. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Akaniambia ni mbegu za mafanikio za wanangu zilikuwa zimezikwa, zinatoka kwenye ardhi, nazo zinapanda juu. Hiyo ajira yako ipande juu kwa jina la Yesu. Pesa zako zipande juu kwa jina la Yesu. Mafanikio yako yapande juu kwa jina la Yesu. Kila aliyezuia mafanikio yako ayaachilie sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchawi jirani, tunapeleka moto kwa mchawi jirani.